69 Media exclusive update.
Updates zinaendelea, mtazamaji wa 69 Media. Sisi tuko hapa maeneo ya Leaders kwa ajili ya kuendelea kukujulisha na kukuhabarisha kila kinachoendelea eneo hili hapa. Tumekutana na msanii Hamadai ambaye pia ni miongoni mwa waombolezaji waliofika katika eneo hili kwa ajili ya kuomboleza msiba wa mpendwa wetu Grace Mapunda. Tuko na Hamadai hapa, atatuambia ameguswa vipi na msiba huu na mpaka kufika hapa. Hamadai bro, habari?
Kama kawa.
Kwema.
Mungu ni mwema.
Pole na msiba.
Asante. Pole kwa sote.
Asante. Taarifa za msiba zilikupata ukiwa wapi ama ulizipataje taarifa za msiba?
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, nilikuwa na shoot. Nilikuwa na shoot. Katika kupekua pekua tu kwenye mitandao ndo nikapata kuona hiyo taarifa. Haijapita dakika 5 kuna simu pia nikapigiwa, mtu ananiuliza ni kama kutaka kuhakiki, kwa sababu anajua huyu alofariki ni msanii na huyu nampigia ni msanii, huenda nitapata habari kamili. Kwa hiyo uzuri ni kwamba muda anaoniuliza na mimi ndo nimetoka muda huo kuhakiki ama kuona kwenye mtandao. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli nimelipokea kwa masikitiko kama binadamu na kama mama pia ambaye alikuwa mlezi wa watu wengi kwenye tasnia. Kwa hiyo kiukweli hakuna cha kufanya, hakuna cha kulaumu kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu na kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. So ni kilichobaki ni kumuombea. Yeah.
Aji. Ni unaweza kumwelezea kwa namna yoyote pengine kwa namna toka ulivyomfahamu?
Ni msanii mzuri, alikuwa msanii mzuri, alikuwa mcheshi. Nilipata bahati ya kuonana naye kama mara tatu kama sikosei, na mara zote amekuwa akinipokea vizuri. Yaani alikuwa akinipokea vizuri kama mtu ambaye mwanae ama ni mtu ambaye ananifahamu sana, lakini unaweza kukuta kwamba mimi ndo nilikuwa namjua yeye sana kuliko yeye anavyonijua mimi, lakini ile the way ambavyo mimi ninamfuata kupata baraka zake na kumsalimia na nini, anavyonipokea ni kama mtu ambaye tunajuana ama tunafahamiana muda mrefu. Kwa hiyo ni alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu wa watu, alikuwa ni mtu mwema, kipaji chake kilikuwa ni kikubwa sana, kuna ambaye afahamu, na alikuwa pia ni role model wa waigizaji wengi wa Bongo Movie kwa upande wa wanawake na hata wanaume pia, kwa sababu yapo ya kujifunza kwake. Kwa hiyo ni kiukweli kwenye kufahamiana sana hatukuwa wenye kufahamiana au kusema kwamba alikuwa ananifahamu au tunajuana sana, ila kulipitia hii kazi zetu tumekuwa tukikutana kwenye matukio tofauti tofauti kama hivyo misiba na mambo mengine kadhalika. Kwa hiyo na mara zote ni kama hivyo nilivyosema kwamba ilikuwa nipata muda hata kwenda kumsalimia, anaonyesha ile bashasha ya kwamba huyu mtu namjua, yani umeona bwana, ni sawa na ule mtu ambaye unamfuata wewe umewaka kwenda kumsabahi, alafu yeye the way mapokezi yake yanakuwa kama ni mtu ambaye oya vipi, mbona kama umeelewa yani, lakini no, alikuwa ni mtu mzuri, na kwenye hii tasnia ya sanaa tuseme kwamba ameondoka mtu. Yeah.
Katika matukio kama haya msiba, watu ndo tunakumbuka mambo mengi zaidi, tunaamua kujifunza vitu vingi zaidi. Wewe umejifunza kitu gani? Make kila sehemu nilikopita kufanya interview watu wengi wamekuwa wakimuelezea kama mama upendo, mama furaha. Hususan sisi ni vijana, still tuna time bado ya kuendelea kusurvive pengine. Okay, tunajifunza nini kupitia maisha yake?
Tunajifunza kuishi na watu vizuri. Tunajifunza upendo. Unavyoishi na watu vizuri, unavyokuwa mtu mwenye upendo na watu, na ndio pia hivyo hivyo watu watakavyojitokeza kwenye jambo lako lolote lile.
Umeona, hatuzungumzii tu kifo, tunazungumzia jambo lolote ambalo wewe utalokuwa unalifanya, watu watakuwa wapo bega kwa bega na wewe, kwa sababu wewe pia umekuwa ni mtu wa watu na umekuwa mtu mwenye upendo, umekuwa mtu wa kusupport harakati za watu. Kwa hiyo inapotokea jambo lako lolote lile, lazima watu na wao wakusupport, lazima watu wajitokeze. Umeona bana. Kwa hiyo kupitia hili tunazidi kuendelea kujifunza kwamba kuishi na watu vizuri ndio msingi bora wa kesho yako.
Umepata bahati ya kuonana na Steve Nyerere leo?
Hapana, bado.
Steve bana jana kalalamika sana, akadai wasanii wa Bongo Flava mnajitenga sana kwenye misiba ya Bongo Movie. Taarifa ambayo ilienda sana, watu wakawa nadhani ni kweli, kwa sababu by the way since juzi jana wasanii wa Bongo Flava walikuwa waonekani. Mpaka watu wengine kudhani kuhisi kuna shida yoyote kati ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Movie. Wewe ni msanii wa Bongo Flava, unaliwekaje sawa hili?
Unajua kifo ni jambo la ghafla. Yes, kifo kinatokea yani tofauti na sherehe. Mtu anaandaa, anajipanga kwamba tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, mimi na jambo fulani.
Anajipanga.
Lakini swala la kifo, Mungu anapoamua kumchukua mja wake ni anachukua tu muda wote. Kwa hiyo unakuta labda huenda muda ambao limetokea jambo la namna hiyo la ghafla, watu huenda wamekuwa kwenye majukumu tofauti tofauti, labda hawapo nchini au hawapo Dar es Salaam, kwenye mizunguko ya hapa na pale. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anatamani kwamba la, ningekuwepo na mimi eneo la tukio ama ningekuwepo kwenye jambo fulani, lakini unakuta nafasi ama uwepo wa yeye kuwa around na eneo husika inakuwa labda ndo ngumu. Ya, lakini kiukweli tupo kwenye ushirikiano mmoja kwenye kila jambo. Yeah.
Okay, tuzungumzie project zijazo za The Mafix.
Bana, mawe yanakuja mengi na watu wakae mkao wa kula. Yeah. Yeah. Chakula kizuri kutoka kwa The Mafik kinakuja.
Okay, asante kwa muda wako na tunashukuru sana.
Poa poa.
69 Media exclusive update.